Yawezekana ukimwona bundi ama ukiisikia sauti yake akilia, basi kikawaida ni lazima uingiwe na hofu fulani. Hii yote kutokana na baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukisimuliwa ama zile hadithi mbalimbali zilizokuwa zikimuhusisha bundi. Huo ndo ukweli. Bundi ni moja kati ya ndege ambaye amekuwa akihusishwa na mambo mengi sana, na ukiachana na hivyo, mambo yake yote ambayo amekuwa akihusishwa bundi ni mambo ya kustaajabisha kweli kweli. Lakini leo kwenye chaneli hii nimejaribu kukuchambulia baadhi ya mambo ambayo inatakiwa uyafahamu kiundani zaidi. Yawezekana ulikuwa humfahamu bundi kiundani, lakini leo nakupa fursa kumjua bundi kwa nafasi nyingine. Ila kubwa la msingi ambalo nakuomba usisite kusubscribe hapo chini, na kama una lolote la kuandika basi usisite pia kuandika komenti yako hapo chini, iwe kwa ajili ya kunijenga au kutia maoni fulani juu ya hili ambalo mimi nimeongea. Lakini kama utakuwa una lolote la kuongezea, basi uko huru na nafasi ni yako, unaweza ukaongezea. Sasa twende kazi. Jambo la kwanza unaloambiwa kuhusiana na bundi, ukimchukua ndege huyu ukamwangalia sikioni mwake kwa kulitanua, utaona kuna shimo kubwa, na shimo hilo moja kwa moja litakuonyesha jicho lake lote kwa upande wa nyuma, ambapo utapata nafasi ya kuiona na mishipa yake yote ambayo imelishikilia jicho hilo. Kwa hiyo hili ni moja kati ya jambo ambalo linashangaza kweli kweli. Lakini unaambiwa kwamba bundi ana uwezo wa kipekee, ana uwezo wa kuzungusha kichwa chake mbele nyuma nyuma mbele, yani ana uwezo wa kuzungusha kichwa chake nyuzi 360. Na hii inaaminika kwamba mzunguko wa nyuzi 360 ina maana kwamba hili ni duara zima. Kwa hiyo bundi anaweza kuzungusha kichwa chake chote pande zote nne. Lakini liko jambo lingine usilolijua kuhusiana na bundi. Katika maisha ya kale huko Ugiriki, bundi alikuwa anatumika kama ishara fulani ya ushindi, hasa katika yale masuala ya kivita. Wanapokuwa vitani, wanajeshi wakimwona bundi, basi wanajipa matumaini ya kwamba yawezekana vita hii wanakwenda kuishinda, kwa sababu bundi alikuwa anaaminika kwamba yeye ni kiumbe ambaye analeta ishara ya ushindi. Liko jambo lingine ambalo pia toka miaka ya kale hadi hivi sasa limekuwa likiaminiwa sana kutoka kwa bundi. Inasemekana kwamba bundi ni ndege ambaye amekuwa ana uwezo mkubwa sana wa kutabiri kifo cha mtu. Kama zimebaki siku chache kufa, basi bundi ana uwezo wa kulitambua jambo hilo. Na watu wakasema kwamba ili ugundue bundi ameweza kutambua kifo cha ndugu yako wa karibu ama mtu yoyote mnaishi naye mtaa mmoja, basi utaona usiku yupo mtaani kwako na akilia sana. Na jambo hili kwa bundi kutabiri kifo lilihusika hata kwa kiongozi Julius Kaisari. Huyu naye ni kiongozi ambaye bundi alitabiri kifo chake, kwa sababu hata kabla ya kifo chake siku chache zilizobaki, bundi alikuwa akionekana karibu na hekalu la Julius Kaisari huku akipiga kelele. Lakini wako watu ambao waliongezea kulizungumzia jambo hili kuhusiana na utabiri wa kifo kutoka kwa ndege bundi, ni kwamba bundi ana uwezo mkubwa sana wa kusensi kwamba binadamu unapokaribia kufa siku kadhaa zilizobakia, seli zako za mwili zinaanza kufa taratibu. Hivyo uwezo alionao bundi ni uwezo mkubwa sana wa kuhisi kwamba seli za binadamu zinakaribia kuisha zote kwa sababu zimeanza kufa. Kwa hiyo bundi kusogea kwa mtu ambaye anakaribia kufa, matumaini yake makubwa ni kwamba anaamini mtu huyu akifa anaweza akaingia ndani akapata nafasi ya kumla mzoga. Hichi ndo kitu ambacho baadhi ya watu wanaamini juu ya bundi. Lakini bundi ni ndege ambaye akibahatika kutaga mayai na mwishowe kuatamia hadi kutotoa, basi atachunguza kile kifaranga chake cha kwanza ambacho atahisi kina nguvu zaidi, huwa anakiua. Sababu kubwa ambayo watu wanasema kwamba bundi kuua kitoto chake ambacho kimekuwa na nguvu, kwamba anahofia kuja kupinduliwa kwenye utawala wake. Pia bundi amekuwa ni ndege ambaye anahusishwa sana katika masuala mazima ya kichawi, hata kwa waganga, hususan katika yale masuala ya kupeleka ujumbe sehemu fulani ama jambo fulani ya kufanya mazindiko. Lakini pia hadi hivi sasa tamaduni hizi za kumtumia bundi kwenye mambo ya kishirikina pamoja na uganga bado zinaendelea. Kiukweli, ukitazama sifa nyingi zinazomhusisha bundi, kwa asilimia kubwa sifa hizi ni za ubaya, ni sifa ambazo zinatengeneza uadui mkubwa sana kati ya bundi na binadamu. Lakini wataalamu wa masuala mbalimbali ya kinyota na utabiri wanasema kwamba bundi ni ndege mzuri sana, hivyo ukiamua kumtumia bundi katika masuala mazuri, basi bundi ni ndege ambaye anaweza akakusaidia katika mambo mengi sana ambayo hukuwahi kuyafikiria hata siku moja. Lakini bundi pia naye Ni ndege ambaye ni mkali sana endapo ukimghadhabisha, hivyo ni lazima ukae mbali na bundi. Kama unataka kumjua zaidi bundi katika masuala mazima ya kukusaidia kwenye masuala ya kiimani, basi una kila sababu ya kuwatafuta watabibu mbalimbali waweze kukusaidia kuhusiana na bundi. Na leo nimejaribu kukupa jambo hili ili upate mwanga kuhusiana na bundi vile ambavyo amekuwa akizungumzwa. Yawezekana ulikuwa unayafahamu machache tu, lakini mimi nimekuongezea mengine. Asante kwa kuendelea kuifuatilia chaneli yetu, lakini nakuomba usisahau kusubscribe hapo chini. Na jambo lingine, kama kuna lolote la kuandika, basi una nafasi ya kuandika hapo chini.